Mwana has_billion Tanzania, mbali na kuwa na recording label nyingi, tuna Konde Gang, tuna Wasafi, tuna Kings Music na zingine nyingi ambazo zimeshatangazwa. Unaambiwa recording label ambayo imetangazwa kama recording label namba 1 Tanzania kwa mwaka 2022 ni WCB. Ndugu yangu, naomba nikupeleke moja kwa moja ukasikilize kile ambacho mchambuzi wa mambo, mmoja kati ya wataalamu wa mziki, mwanzoni nilikuwa nabishana naye sana behind the camera, lakini akaniambia ana kitu anahitaji akwambie kwa nini imeshinda na kuwa recording label namba 1. Kwa nini sio Konde Gang? Kwa nini sio Kings Music? Kwa nini sio recording label unaoifahamu wewe, ile unaoifahamu? Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_billion, nimempata mtaalamu wa mambo, mtu ambaye anafahamu recording label, mziki na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mziki, Daupizzo. Mara baada ya tuzo kuweza kujitokeza, nimelazimika kumtafuta. My brother,
Mambo vipi bro?
mambo yanaenda bosi,
Safi kabisa, namshukuru Mungu ese.
vijana wanasahau bosi.
Amna harakati tu, unajua leo unaingilia hapa, unaingilia hapa, mwisho wa siku mkono uende kinywani.
Yeah, sure. By the way, umekuwa ni mwandaji mzuri wa matamasha mengi, matukio mengi, wasanii wamekuwa ni marafiki, umekaa sana kwenye industry ya mziki. Watu wanazungumzia sana swala la tuzo la jana ambapo WCB wameibuka na kutajwa kama recording label bora kwa mwaka 2022. Straight kabisa Devi. Kwanza kwa nini watu wanazungumzia swala la recording label? Unaposikia ama mtu anapotaja recording label bora, ni vitu gani ambavyo inabidi tuvizingatie kwanza?
Yaani recording label bora unapotaja, cha kwanza uwekezaji.
Uwekezaji.
Ya, watu wanafeli sana pale kwenye kuwekeza. Mwingine anafungua tu record label anasema bwana, kuanzia leo mimi namiliki wasanii wawili watatu, uwekezaji mdogo. Sasa siku zote hata wewe binafsi ukitoka hapa tukaenda kupanda mahindi, mimi nikapanda ekari labda 20, wewe ukapanda ekari labda 5.
Yeah.
Mimi nikaweka milioni 20 kwenye shamba langu, wewe ukaweka milioni 5. Nani anaweza kupata mazao mengi labda?
Automatically Mungu akibariki pote unakuwa ni bosi.
Umeona eh? Kwa sasa uwekezaji waliofanya WCB kiukweli ni mkubwa. Ndio maana juzi watu wengi nilikuwa nawaona, wengine mablaza zangu, wengine wana umri wa kunizaa kabisa. Producer mkubwa kabisa yule aliongea kuhusu unyonyaji baadhi ya record label akazitaja kabisa. Lakini bila kusahau watu wanatumia muda gani kumuinua yule msanii mpaka kumfikisha pale alipofika.
Sawa sawa.
Mfano mzuri nitaweza kummention Harmonize. Harmonize alikataliwa, tulikuwa tunaona struggle zake BSS, si ndio?
Kabla ya kuingia WCB.
Kuingia WCB alikataliwa BSS, akaambiwa wewe hujui kuimba kabisa. Na ni kweli alikuwa hajui kuimba kabisa according to ni BSS walichomwambia. Lakini jamaa kukata tamaa, akamtafuta Mondi, wakajoin, wakabondi. Mondi akamwambia una kitu,
Hata tukafanya jambo.
tunaweza kufanya jambo. Mwisho wa siku Mondi aliwekeza miaka na miaka kumtengeneza Harmonize ambaye tunamjua sasa hivi. Akikohoa tu watu wanashangilia.
Yeah, jeshi.
Unajua kwa nini? Uwekezaji aliotumia Diamond ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi sikuona mashaka. Mimi hata leo mtu atokee labda aniambie bwana, mimi nakuinua na kutoa kwenye sehemu moja na hifadhi milioni fulani kwako, si ndio? End of the day ninavyofahamu mimi ile hela itarudi tu kwangu. Harmonize alitoa milioni mia ngapi? 600, si ndio?
600.
Milioni 600. Unataka uniambie milioni 600 alizozitoa sasa hivi anachokistruggle mpaka anafika hapa alipo, hizo milioni 600 zirudi?
Nadhani zishapita.
Umeona eh? Kwa maana yangu kwamba WCB wanawekeza hela nyingi sana kwa wasanii wao. Mfano tuone msanii wa mwisho ambaye ametoka ni Zuchu, si ndio? Unaona hata ni wa moto.
Ni wa moto pia. Ni wa moto sana.
Yaani kila akitoa ngoma hiti, kila akitoa ngoma hiti.
Yeah.
Hiyo inatokana na nini? Uwekezaji wanaofanya.
Ngoja ni interfere kwanza unachokiongea. By the way, bosi, ni ukija kuangalia kwenye uhalisia pia Zuchu ametangazwa kama msanii mwenye wimbo bora wa mwaka Sukari, na wimbo ambao unafanya vizuri kwenye hizo hizo tuzo pia.
Wimbo wa Sukari according to mimi ninavyofahamu kwenye YouTube ndo wimbo ambao unaongoza kwa viewers wengi.
Yeah. Yeah, yes.
Sijui unaelewa?
Tena wa mtu mmoja yani.
Wa mtu mmoja, yani ambao hajafanya collab na msanii yoyote, kampita hadi Diamond mwenyewe.
Hakuna msanii mwingine.
Hakuna msanii mwingine Tanzania ambaye alifanya wimbo yani wa kwake mwenyewe binafsi akapata viewers wengi kama Sukari. Na Sukari ile ni hit song.
Yeah.
Kwa hata watoaji tuzo sasa walipoiona ile nyimbo ni sawa, hamna alichoonewa. Yani ukianza kusema eti WCB bwana wanapendelewa, hapana bro, yani hawapendelewi, yani ni jitihada, nguvu wanazowekeza. Unajua popote unapowekeza nguvu, mwisho wa siku lazima upate mafanikio bro. Wewe HB TV nguvu unayoiwekeza lazima mwisho wa siku utafika sehemu ambayo ni kubwa zaidi.
Unaongea kama ya kwangu.
Mimi namaanisha
Kwa sababu ndani ya HBTV.
ndani ya HB TV, hata kama sio ya kwako, ndani ya HB TV end of the day wewe utapata manufaa makubwa ya ukiwa ndani ya nini?
Yeah.
Ya HB TV. Ndio maana nachomaanisha Zuchu kainuliwa, kapewa muda, kapewa nafasi. Na huko nyuma mimi nilipata nafasi ya kuwa karibu sana na WCB. Kwa hiyo mpaka naongea hivi sio kama labda sifahamu, nafahamu. Zuchu alikaa benchi miaka 4 bro. Miaka 4.
Ndio maana tumesikia pia kuna ambao wameondoka, uvumilivu ligoma.
Sure bro. Yaani na siku zote wahenga walituambiaga sijui mvumilivu ula mbivu. Sawa. Kwa Zuchu alivumilia. Alikuwa kuna kipindi mpaka anafika analia, anamfuata mama yake hadi Jacob. Anamwambia mama, hivi kweli mimi nitatolewa? Hivi kweli mimi nitatoka? Lakini cheki leo. Alipewa miaka 2 tu ndo kawa msanii kwa East Africa ni mmoja.
Mmoja by the way inahisi.
Lakini sasa hivi anaenda mwaka wa pili ndani ya WCB.
Yeah.
Ndani ya miaka 2, hiyo miaka 2 tu. Kwa sasa hivi kwa mimi binafsi na kwa watu ambao watanisapoti kwa hili ninaloliongea, Zuchu ndo msanii wa kike East Africa anayeongoza.
Hatari. Umegusa mambo ya pesa pesa, nadhani kwa sababu pia we ni mtu wa pesa pesa. Twende kwenye mziki sasa, kwa sababu kuna watu wanasema, kuna wanazibia pia ambao wanatutazama, najua atakuwa walikuwa na ukakasi pia na kitendo cha WCB kuitwa hivyo. Swala la ngoma, watu wanasema kuna recording label zimeachia ngoma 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 na hazijaambiwa kwamba ndo recording label namba 1. Kwa mfano WCB waliachia kweli ngoma ngoma ngoma, lakini ukiangalia Konde Gang wameachia ngoma ngoma ngoma, Kings Music wameachia ngoma ngoma ngoma. Watu wanaona kama vile WCB kwenye upande wa kuachia labda ngoma huenda walikuwa wako slow slow sana.
Yaani labda nikwambie hapo tunaingia kwenye kitu kinaitwa promotion. Wanafanyaje promotion? Mimi kitu ambacho namnote yule kiongozi mkuu ambaye ndio CEO wa WCB Diamond Platnumz. Yule jamaa kila siku anahitaji watu wapya. Sijui unaelewa? Sasa ili ukue lazima upate watu kila siku, watu wapya. Namaanisha nini? Yaani Diamond ukienda kumpa kitu akakusikiliza hata dakika 5 tu, akaona una kitu, anakusogeza karibu. Ni tofauti kabisa na lebo zingine. Lebo zingine wanataka leo mimi Daupizo niko na wewe HB mfano, wewe ni rafiki yangu, si ndio? Basi nitakushikilia tu wewe. Mimi sitaki kumuongeza mtu mwingine labda kameramani wako Joni, niseme bwana Joni leo wewe basi kwa sababu sikufahamu basi njoo tu karibu yangu. Lakini kwa Diamond sio. Ndio maana ukiangalia lebo zote wana ubinafsi fulani hivi kwamba huyu labda alikuwa ni rafiki wa huyu ikawa hivi. Lakini kwa WCB sio bro.
Hawaangalii, manake hakuna kujuana.
Hamna kujuana. Yaani WCB wewe fanya kazi, kazi yako ikionekana wanakuchukua. Yaani ukifanya kazi, kazi yako ikaonekana, wakaiona kweli bwana huyu mtu anatufaa. Ndio maana ukiangalia Diamond kachukua ngapi? Baba Levo alikuwa wapi? Alikuwa na bondi yoyote na Diamond? Hamna. Yaani ukiangalia tu imetokea tu kwa sababu Mondi akakaa chini akafikiria, huyu jamaa mbona ana kitu?
Imetokea tu.
Ya, mbona huyu jamaa ana kitu? Acha nimsogeze. Kapewa vipindi. Umeona? Japokuwa hajawa official msemaji wa Diamond, lakini Diamond akamwambia sawa vipi.
Lakini anakula sana kupitia yeye jamaa.
Yaani 90% ya maisha ya Baba Levo yanamtegemea Diamond. Na wahenga walisema kaa karibu na uwalidi utanukia. Umeona? Kwa hiyo anachokifanya Baba Levo sawa bro. Sisi tutaweza tukawa tunamcheka tunamwambia Baba Levo chawa sijui chawa nini, lakini sio. Huo chawa wake anaendesha familia, huo chawa wake anaendesha magari mazuri, huo chawa wake mke wake anamhudumia, huo chawa wake. Sasa bro, wewe unamsema Baba Levo chawa?
Baba Levo rafiki yako ni mbona kama unasifia sana?
Hapana bro.
Yaani Baba Levo mimi sio mwanangu, lakini ninachomkubali yule jamaa yuko humble sana. Baba Levo mimi naweza nikachukua simu hapa sasa hivi HB nikampigia simu na tukaongea fresh. Yaani anapokea simu, anakusikiliza, kama una idea anakusikiliza. Yaani kwa sababu ni mtu fulani ambaye ametoka kwenye maisha fulani ya chini sana. Kwa hiyo anaelewa struggle za watu wa chini. Umeona? Kwa hiyo WCB wanachowini, narudi kwenye swali lako. WCB wanapowini kuingiza watu wapya kwenye lebo yao.
Sawa sawa.
Sawa? Yani
Kukubali kupokea watu.
sure. Yani wanakubali kupokea watu wapya. Sasa ni mfano mzuri nikikuuliza wewe. Sitaki kutaja baadhi ya lebo. Lebo ya pili ambayo unaijua wewe. Niambie mtu gani mpya ambaye wewe unamjua tofauti na wale ambao tulikuwa tunawajua wameingia. Nikiwa na maana hivi.
Yeah, of course nimeelewa. Nice, nimeelewa. Hawazalishi vipaji vipya.
Mimi ninachomaanisha record label sio wasanii peke yake wawepo. Kuna watu wa propaganda wanatakiwa wawepo kwenye record label. Sijui unanielewa? Kuna watu ambao wa ushauri.
Hapo bosi ulikuwa umenipeleka mbali.
Umeona? Kuna watu wa ushauri wanatakiwa wawepo kwenye record label. Hicho ndo anachowini Diamond.
Anakubali kula na watu.
Sure. Diamond akiona wewe una watu, una kitu, atahitaji akuvute. Ndo anachowini, yani hicho tu ndo anachowini. Anajua watu wake wewe utakao kuwa nao itakuwa na yeye jambo lake litapushika.
Kwa kifupi, ili recording label iwe kubwa, kuna mambo mengi wameangalia, sio tu labda kuachia ngoma.
Hapana, yani ukitaka kuelewa record label itaweza ikaachia ngoma kama ulivyosema mwenyewe. Kuna record label zimeachia ngoma kweli, ngoma zinatoka tunazisikia, lakini haziendi huko tunavyofikiria. Unajua kwa nini haziendi? Haziendi kwa sababu management yenyewe haielewi nini inafanya. Na kama inaelewa nini inafanya, haihitaji kukaribisha watu wapya.
Ili kuna nyingine of course, kuna lawama ambazo recording label zimekuwa zikitupiwa sana, like wanachukua ndugu, wana ukabila na vitu vingine.
Yaani hiyo nilisikia na sio kitu kibaya pia. Kwa sababu ukisema unachukua ndugu sio kitu kibaya, una support ndugu zako. Yaani sio kitu kibaya kabisa. Ila sasa ubao unakuja wapi? Au ndugu wana influence gani na wewe? Sijui unaelewa? Mimi ndaweza nikatoka hapa nikamchukua John, nikamwambia John, hebu njoo tufanye kazi hapa. Ila mwisho wa siku John, watu ambao wanamfahamu au watu ambao anajuana nao ni watu wanne watano. Sasa katika watu wanne watano mimi watanisaidia nini? Hapana, hawezi kunisaidia chochote. Ndio maana Mondi, kuna jamaa juzi amemDM kabisa. Kamdm, bwana nahitaji hiyo nguo. Jamani, muuzaji nguo tu wa kawaida.
Baada ya kuziona akazikubali.
Kwa mwisho wa siku yule jamaa kama atajiongeza, Mondi atamsogeza karibu, bwana wewe kuanzia leo mimi nikihitaji nguo fulani itakuwa yeah.
Unatafuta. Maanake ni Mnyamwezi. Anapenda kutumia hilo neno Mnyamwezi.
Sure. Alafu kingine bro, sisi wa Afrika tuna shukrani. Mimi akitokea leo katika hizo record label tatu ambazo ni kubwa tunazozifahamu, akitokea leo mtu, hata sio wewe tu, mtu yoyote Mtanzania, bwana akamwambia bwana mimi nakuinua maisha yako nini, nakusaidia hichi na hichi, nakuwa karibu na wewe. Bro, shukrani utaomrudishia ni kubwa. Yaani niamini mimi, yani shukrani utakomrudishia. Ndio maana kwa hiyo Mondi anawagusa wengi. Mondi anacheza na akili za watu. Anacheza na akili za watu kwa engo ipi? Anawasaidia. Bwana, huyu mtu ana matatizo. Kama ana matatizo nimfanyaje huyu ni muini? Huyu bwana anahitaji labda milioni 100 au milioni 200 au milioni 20 au milioni 50. Bwana mimi sina hicho kiasi, labda nina milioni 10 hapa, chukua. Fanya kitu kingine.
Tafuta hela.
Tafuta hela, mimi nakupa milioni 10 hapa mwanzo.
Anatoa mtaji yani.
Sijui unaelewa? Anapewa mtaji wa milioni 10 hapa, fanya. Mwisho wa siku yule mtu bro hawezi kuja kumsaliti Mondi eti akamwongelea vibaya, ni kitu ambacho hakipo.
Anagusa maisha ya watu.
Anagusa, na ukishagusa maisha ya mtu ndio yanakuja yale maneno ya chawa ambao sisi Tanzania ndo tumeyazoea. Lakini sio chawa, mtu kagusa maisha yako bro. Mimi mwenyewe mimi namwacha bro, mimi mwenyewe binafsi tuseme Harmonize au Diamond au Alikiba kagusa maisha yangu, kwa nini simuongelee sasa?
Unamwachaje? Lazima usupport.
Kwa nini simsupport? Yani sasa nitaonekana mchawi. Eti ni yani
Kwa maisha ya kawaida tu, hata mzee akiwa anakupenda, anasupport, una shida anafanya. Ndio maana tuna stick na wazazi wetu ama ndugu. Yeyote anayekusupport sana lazima uweke.
yeah, sure. Harmonize kanipa milioni 10. Eti leo nije kuhojiwa na chombo cha habari niseme Harmonize hana kitu, Harmonize si ni kitu ambacho haki make sense bro. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe hata binafsi kwanza nafsi yangu itanisuta kwa sababu kagusa maisha yangu. Mimi sikuwa na ile hela, sikuwa na ule uwezo wa kuipata ile hela, lakini yeye kanisaidia, nimeweza kuipata. Kwa nini simshukuru?
Bwana Mwanazbido ni Daupiza na mambo mengi. Mimi nadhani inabidi John Monga ni muombe muda vizuri, ambaye yuko behind the camera, tupige naye interview ndefu, unajua vitu vingi. Next time tatupa time.
Haina shida bro, mi muda wote, wakati wote,
Unatuambiaga hivyo hivyo basi.
muda wote, wakati wote,
Hii interview kuipata nimehangaika, hapo naniambia muda wote.
muda wote bro, mi ukinitafuta niko available. Mambo tu ya kiserikali sometimes yanabana huku na huku, unakuwa kule mara kule, lakini tuko pamoja. Na nihakikishie tu vijana wenzangu, ili neno la chawa sio zuri pia. Yaani ili neno la chawa sio zuri. Mtu akigusa maisha yako lazima umsifie. Hey bro.
Mwanazbido ni bwana John Monga yuko behind the camera ananiambia Azbido ni muda unaenda. Wewe uliongea naye nini kwanza kabla?
Mimi
Inaonekana kuna kitu umemtonya bwana, hapa nataka dakika 9 tu umalize.
hapana, mimi sijaongea naye chochote kameramani wako, ila nataka turudi tu niseme nawapongeza wote waliopewa tuzo, Diamond, Harmonize, kina Zuchu pamoja na wasanii wengine. Waendelee kufanya mziki, Tanzania ifike mbele, afu wanapoinuka wao ndo kuna watu familia za chini huko wanawasaidia. Yeah, sure.
Bwana Mwanazbido nilikuwa niko na Daupizo, my brother kabisa, moja kati ya wapambanaji, lakini pia kwa sababu yuko kwenye industry muda mrefu, nadhani kuna vingi nimefahamu. Issue ya recording label ambayo ni bora zaidi Tanzania, unalipi baada ya kuisikiliza hii exclusive interview? Tuambie kwa njia ya comment. Daupizo, mtandaoni tunakupataje by the way?
Daupizo tu, una Daupizo kale kanaita ka underscore kale kadogo. Sasa ile inawachanganyaga watu wengi sana.
Kale mstari
Kale ka mstari mwingine ataweza kaka ka mstari ka juu, ila ni Daupizo underscore.
underscore.
Yeah.
Endelea kuwasamia has billion of course. Kwa nini mimi nisongee? Natumia jina la has underscore billion ya HAS underscore billion ya hela.
Usisahau kusubscribe, kulike na